Lakini tupe kujua na maandiko ambayo Mungu ametupa kujifunza kwa muda una saa kama hii Bwana. Tuende kwa nani? Lakini tunakimbilia kwako, maana kwako kuna neno la uzima, kwako kuna neno la baraka, kuna neno la mabadiliko, kuna neno la maendeleo, kuna neno la kuinuliwa. Kwako liko neno na liko neno la kutujibu, neno la kututetea, kutupigania. Kwako ndio kuna neno la kutubadilisha fikra zetu na mioyo yetu. Lakini amani ya kweli, furaha ya kweli inatoka kwako Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, tufunulie siri hiyo iliyo kwenye neno lako, maana umesema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Tunahitaji maarifa kwako. Tupe maarifa wewe peke yako, maarifa ya kiroho, maarifa ya kiufahamu, maarifa ya kutembea, maarifa ya kusema, maarifa ya kutawala, maarifa ya kumiliki, maarifa popote pale ambapo tunasimama. Tupe hiyo hekima na hiyo maarifa, maana pasipo hayo maarifa ya kimbingu, Mungu, tunafanya kazi bure. Asante kwa nguvu ya msalaba, asante kwa damu ya Yesu, asante kwa nguvu ya jina lako, asante kwa agano la mbingu ambalo linatupa haki na linatupa uweza na linatupa mamlaka ya kuitwa wana warithio pamoja na Baba. Asante kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakushukuru maana ni mwema na utatenda kwetu, kwa jina la Mungu Baba na Mwana Mtakatifu. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jifunze kupanua mipaka yako kimaombi kwa njia ya sadaka. Jifunze. Anayekusaidia kutengeneza mazingira ni wewe peke yako. Kwa lazima ujifunze kujitamkia mema na kuyaombea hayo mema na kuyawekea mema agano. Unataka kuwe na kitu gani? Jifunze kukiombea kiagano, ili Mungu anapotazama aone umeweka agano, na shetani anapotazama ashindwe kuondoa hicho kitu, maana hakiko tu kibahati bahati, kimewekwa kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze kwa namna hiyo. Na nilikuambia jana hivi, Mungu amekufunulia fursa kubwa sana, lakini vipo vipingamizi vinavyosimama kukuzuia usifikie hiyo picha unayotaka ufikie, usifikie hayo maono unayotaka ufikie, watoto wako wasifikie hapo wanapotakiwa kufikia. Si kwamba ni wabaya, si kwamba kuna vikwazo na vizuizi ambavyo shetani anavisimamia kuwarudisha hatua zao nyuma. Na tulisoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9, anaposema hivi, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Mlango ni mkubwa, ni mpana, wa kufaa sana, lakini wako watu wanaokupinga kwenye hilo lango. Kwani inawezekana hao watu wamekuweka kwenye hilo lango. Kwa hiyo wakikuweka hawakupi kutimiza cha Mungu, wanakupa kutimiza cha kwao. Lazima ujifunze namna hiyo, ili utafute cha kwako na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Huwekwi mahali kwa bahati mbaya, unawekwa mahali ili kutengeneza. Alafu ukishatengeneza unajenga ufalme wa Mungu. Huwezi kujenga ufalme wa Mungu mahali kama wewe mwenyewe hujakaa upande wa Mungu. Lazima ukae upande wa Mungu ili upate kanuni za kujenga huo ufalme wa Mungu mahali unapokaa. Maana unakokaa ujue si mahali palipo na huo ufalme. Pana ufalme mwingine, pana agano lingine, lakini Mungu anakuweka wewe hapo kama mlinzi, kama mwakilishi wake, ili sasa wewe uruhusu vya Mungu vipite kwenye hilo anga, vya Mungu vipite kwenye hiyo ardhi, ili kupitia hivyo vya Mungu vinavyopita nawe vikupe haki yako. Maana vitu vya Mungu vikija au ufalme wa Mungu ukija, hauji peke yake, unakuja na haki yake. Ukija na haki yake, nao uko ndani ya hiyo haki. Kwa hiyo utakula ndani ya haki ya huo ufalme wa Mungu. Kwa sasa kama kuna mahali ambapo ufalme wa Mungu haupo, uwe na uhakika kuna maisha hutayaona. Kwa nini? Kwa sababu maisha yetu yamefungwa ndani Ya haki ya ufalme wa Mungu. Yamefungwa ndani ya kumtafuta Mungu. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine utazidi. Huwezi kuzidishiwa kitu ambacho hauna. Ili uzidishiwe lazima uwe na kitu. Tuko sawa sawa? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki, mengine mtazidi. Hivi kama huna utazidishiwa? Ina maana unacho, ila hakina roho ya maongezeko. Sasa ili kuwe na roho ya maongezeko, unapaswa kutafuta ufalme wa Mungu na haki, ili kizidishwe hicho unachokitaka. Kama ni amani izidishwe, kama ni uchumi uzidishwe, kama ni afya izidishwe, kama ni baraka zizidishwe. Lakini kama usipotafuta haki na ufalme wa Mungu, huwezi kuzidishiwa. Ndio maana nilikwambia hivi siku ile ya kwanza kwamba ulipozaliwa tu Mungu aliachilia baraka zako zote. Kila kitu unacho, ila hakina roho ya maongezeko, kwa sababu hakiko kwenye ufalme wa Mungu na haki yake. Maana kuwa na ufalme wa Mungu ni kitu cha kwanza, haki yake ni kitu cha pili. Maana sheria inayokupa wewe haki ya kutawala hicho unachokitawala, haki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya. Kitabu cha Yeremia 5. Kitabu cha Yeremia mlango wa 5 mstari wa kwanza nitasoma. Anasema hivi. Kumbuka nilichokuambia kwamba elewa, unapowekwa mahali ni kwa makusudi maalum, ni kwa makusudi maalum. Yeremia 5 mstari wa kwanza anasema hivi: pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Mtu mmoja. Hawa watu watafute kwenye hivyo viwanja, watafute kwenye hiyo nyumba, watafute kwenye hiyo ardhi, kwamba atapatikana mtu mmoja anayetenda kwa haki, ili Mungu aje kwenye huo mji auponye huo mji. Kwa hiyo lazima kuwe na mtu ambaye anajua kwamba hakuwekwa mahali kwa bahati mbaya, amewekwa kwa ajili ya kuwakilisha ufalme wa Mungu kwenye hiyo nchi, ardhi, mipaka, hilo eneo. Ukiwekwa Kinguruwira, lazima ujue wewe ni mlinzi wa kiroho wa Kinguruwira. Mipaka yote, hautaanzia tu na kwako. Ukishaanza na kwako, lazima upanue mahali pa hema yako. Tuko sawa sawa? Ukiwekwa hapa Bungo, lazima uanze na ardhi ya Bungo. Alafu ukishaitamkia, ukawekea agano, unaachilia kupanua hilo eneo, kwamba maombi niliyoomba hapa sasa nayaruhusu yaende kaskazini yakatende kama nilivyotamka hapa, yaende kusini yakatende kama nilivyotamka hapa. Maana anatafutwa mtu wa kuwakilisha ufalme wa Mungu kwenye nchi, kwenye ardhi. Kumbuka aliposema kwamba hivi mbingu ni kiti chake cha enzi, lakini duniani ni mahali pa kuweka miguu yake. Anachokitaka Mungu ni nani atakayesimama kwenye nafasi, atakayesimama kwenye kusudi, amtengenezee Mungu mazingira katika eneo hilo aweze kukaa hapo. Kwa kama hakuna, ndipo pale anaposema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akifungua nitaingia, asipofungua siingii. Maana Mungu ni wa taratibu, anasubiri kukaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa ninachokisema? Sasa tegemea kwenye ardhi yako au kwenye mji wako Nani aliyepata ufahamu huo kwamba amewekwa mahali kwa makusudi maalum ya kumwita Mungu? Hasa unapokuta umewekwa kwenye makusudi maalum, lazima ujue kuna vita utakutana navyo. Maana watakao kuweka au watakao kupitisha kwenye hilo njia hawataki uwe upande wa Mungu, wanataka uwe upande wa kwao. Kitabu cha Danieli. Tusome tutaelewa. Kitabu cha Danieli. Danieli mlango wa kwanza mstari wa 3 na wa 4. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya vijana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Angalia sifa, si elimu ya Mungu, ni elimu ya Wakaldayo, ili waweze kukaa kwenye nchi ya Wakaldayo. Kwa hiyo haijalishi wana hekima, wana maarifa, ni wazuri na wajuzi wa mambo, lakini mfalme anaongezea kitu kipya kwamba ili wakae kwenye ardhi yetu wafundishwe elimu ya Kikalidayo na lugha ya Kikalidayo. Maana yake nini? Ili watimize sheria za Kikalidayo, si za Mungu wao. Hawa watu wanatafutwa ni Waisraeli, watu wa kusudi la Mungu, watu walioingia agano na Mungu, watu wanaojulikana kwamba ni taifa takatifu la Mungu. Ndiyo huyu mfalme anataka watafutwe watu wa Mungu kabisa, alafu waletwe kwenye nchi ya kwake. Lakini wanapofika wasije na elimu ya kwao, wasije na Mungu wa kwao. Waje walivyo na Mungu wa kwao, lakini wanapofika waondolewe kile cha kwao kiingizwe cha Kikalidayo. Maana yake nini? Wasiasiri miungu ya Wakalidayo. Maana yake nini? Wasiangamize mambo ya Kikalidayo. Kwa hiyo nao wabebwe na huo mfumo wa Wakalidayo. Na neno ninachokisema, Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuingia kazini alafu ukashangaa hupewi ruhusa ya maombi. Kwa nini? Kuna vitu vya kwao, na ukiomba kama hutumie hekima na kazi unakosa. Unaelewa ninachokisema? Kwa hiyo ili uombe lazima ujue maarifa ya maombi. Uombe uyafunge maombi mikononi mwako. Uombe uyafunge maombi miguuni mwako. Hapo anasema nikifika kwenye eneo langu la kazi naachilia nilichokiomba. Na ninasikia ninachokisema. Maana pale Mungu wao si wa upande wa kwako. Ardhi yao hawamtambui Mungu huyu wanakuja nao hawa kina Danieli, kina Meshaki. Kwa wavuliwe wapewe kitu kingine. Kwa ni vizuri sana ujue unakosimama umewekwa kwa mpango wa Mungu, lakini wale wanaokutazama wanakuweka kwenye mpango wao wao, utimize ya kwao, si ya Mungu wako. Kwa lazima ujue namna ya kutafuta namna ya kuweza kualika ufalme wa Mungu kwa namna yoyote pole ulipo. Na ukikwama namna hiyo, uwe na uhakika kuna maisha ambayo hautayafikia. Maana mahali ambapo hakuna Mungu kuna roho ya ukiwa. Kasome Biblia yako. Biblia inasema hivi, sitawacha yatima bali nitawaletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mahali ambapo hakuna Mungu kwanza kuna uyatima. Lakini Mungu akasema dunia yote ilikuwa utupu tena ukiwa.
Kwa mahali ambapo hakuna maombi, hakuna Mungu, kuna vitu viwili: ukiwa na yatima kiroho. Kwa ni vizuri kujua namna ya kumwakilisha Mungu wako pale, ili kuwe na roho wa Bwana pale, ili kuwe na roho ya mafanikio kwenye eneo la kwako. Maana kama mlango ni mpana tuliofunguliwa, piga picha ya maisha yako, piga picha upande wa watoto wako, piga picha upande wa biashara yako, piga picha upande wa ufugaji wako, piga picha upande wa afya yako, piga picha kwenye mazingira ya kwako yanayokuzunguka. Kama Mungu amesema amekufungulia mlango mpana wa kufaa, piga picha ya akaunti yako benki ina akiba kiwango gani. Piga picha muda wote uliofanya kazi mpaka sasa. Utajua kwamba kuna shida mahali. Bwana Yesu asifiwe. Utajua kuna mahali tumekamatwa, kuna mahali hatusogei. Kwa nini hatusogei? Kwa sababu ardhi haiko upande wa kwetu, haitupi ushirikiano, tuko chini ya utawala mwingine. Kwa hiyo utawala mwingine unakuamua kulingana unavyotakiwa kukuamua. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa. Picha ya maisha yako utajua. Si kwamba uingizi kipato, unaingiza. Matumizi yake nani anaamua? Ni Mungu aliye hai au ni Mungu mwingine? Kama ni Mungu aliye hai atakupa mpangilio mzuri. Utapangilia hicho kidogo kwa Mungu kitakuwa kikubwa, kitafanya mambo makubwa ya ajabu, watu watashangaa. Kama si upande wa Mungu, unabadilishiwa utumiaji wa hilo unalolipata. Unaongezewa matumizi mengine mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Kijana mmoja akanifuata akaniambia, mtumishi, ni mbaba, mtumishi, hali ni mbaya sana. Uchumi wangu umekuwa mgumu sana. Pesa naiona lakini sioni. Yani ni kama mikono yangu ina roho ya uharibifu. Na ni mtu tu anafanya kazi nzuri. Nikamwombea. Mungu ananiambia, huyu hana shida yoyote. Kinachomtawala ndicho kinachoharibu uchumi wake. Kwa hiyo hapati utulivu wa kupanga matumizi yake. Nikamwambia, mbona Mungu anasema huna shida yoyote, lakini matumizi yako na kinachokutawala kinakuletea shida. Asema nini maana yake? Akaniambia, nikamwambia matumizi yako ndio Mungu ananikwambia, maana haupangi wewe ila unapangiwa. Na unapopanga, unapotoka, kingine kinapangwa juu ya ulichokipanga. Hakunielewa. Siku moja tukutana naye, niko mjini naye yuko mjini. Nilikuwa kuna vifaa natafuta kule mjini, naye alikuja kununua vifaa vya mtoto vya shule. Tukutana naye tukasalimiana. Ambia, asa nimekuja kununua vifaa vya mtoto wa shule. Kaambia sawa. Ambia hebu twende, halafu tukirudi tutapita unakopita. Tukaenda. Tulipofika kwenye duka la vifaa, akanunua vile vifaa kweli vya shule, akamaliza. Tulipopita akapita duka fulani, akaona nguo mpya zimeshuka. Akaambia mtumishi, hebu subiri kidogo. Akaenda kanunua shati na suruali. Tulipoendelea akakuta sehemu kunapikwa chakula kizuri. Akasema, mtumishi, tule kidogo. Akaambia kwenye maombi mimi siwezi kula. Nisubiri basi nile. Akala. Tuko sawa sawa. Akala chakula akamaliza. Alipotoka tukaondoka. Na mimi nimekaa tu, Roho Mtakatifu sijui kwa nini alinizuia. Tulipotoka pale tunaelekea pale nakochukua hivyo vifaa, akakuta kuna sehemu wanaita Kariakoo hapo Arusha, wameweza kumwaga mwaga vitu. Akakuta Hizi nani za kina mama zinatangazwa tangazwa, shilingi kadhaa kadhaa kadhaa. Haya madera haya yanaitwa madera haya. Akasema, mtumishi, subiri nimnunulie mke wangu hata mawili. Akanunua mawili. Tukaondoka. Nikaenda mimi kanunua vifaa vyangu. Kwenye gari tunarudi, Mungu ananiambia muulize swali. Alipotoka nyumbani alikuwa na bajeti ya kula chakula, ya kununua shati na suruali yake na dera za mke. Akasema maana yake niambia muulize. Nikaanza kumuuliza, nikamwambia hivi ulikuja mjini kununua kitu gani? Nikamwambia vifaa vya shule. Nikamwambia hivi wewe huna hizi bora kama naona kama mashati na nikamwambia ninayo mengi lakini haya ni mapya. Anayo lakini haya ni nani? Mbona mkio kama ambia anayo lakini haya nimesema nitanuaje peke yangu niache kumnunulia? Ni upendo kweli. Lakini angalia matumizi aliyotumia. Anayemwamua sio yeye. Akitoka nyumbani ameamuliwa kwenda kununua vifaa vya mwanafunzi. Alipokuwa njiani ratiba ya matumizi imebadilishwa. Kwa nini inabadilishwa? Kwa sababu utawala unamwamua anayekaa kwenye huo utawala. Huwezi kujicontrol kwa sababu tayari ardhi yako na mfumo unaopangwa kukuhudumia ni mfumo unaokupa kuharibu uchumi wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Kwani lazima wewe ujue kwamba unaposimamishwa mahali, nani anatawala, nani anaongoza. Maana Mungu anapokusimamisha anatamani wewe sasa uruhusu mpango wa Mungu utawale mahali. Huwekwi kwa bahati mbaya. Mama, unapotoa kwenu kwenda kwa baba, ujue unapopelekwa pale, wale wa familia ile wanakutazama kwa mfumo mwingine wa maisha. Wamekuchagua kwa mfumo mwingine wa maisha. Lakini unapokuja wewe lazima ujue kwamba huji kwa bahati mbaya, unakuja kumwakilisha Kristo Yesu. Wewe ni kutoka kaoe kwa mama fulani, kaoe pale, ukioa utafanikiwa pale ukioa. Unafikiri kwa nini wanasema hivyo? Si kwamba ni mzuri binti wa sura, anaona huyu ataendana na sisi. Kama si ni wakulima naye ni mkulima. Kama yeye ni msomi na sisi ni wasomi. Kama ni wanapiga picha. Sasa nao ukienda namna hiyo unakwama. Wanapomuona mwalimu mzuri, wanachotegemea waone mfumo wao wa huyo mwalimu na masomo yao. Hawaoni kitu kingine zaidi ya mtaala wao uende sawa sawa. Sasa nategemea utasimama tu na huo mtaala ukifundisha, au utasimama ukifundisha na ukitumia maombi kwamba Mungu, napofundisha somo hili, vuvia Roho Mtakatifu kinywa changu, ninapotoa kinase kwenye masikio ya watoto, kiingie kiwakae ndani yao. Wanapofanya mtihani, somo langu liwe wa kwanza kwenye shule yangu. Lazima ujifunze kuconnect mambo unayoyafanya na madhabahu ya Mungu aliye hai. Huwezi kufanya peke yako ukafanikiwa. Ukifanya nje ya Mungu unafanya kazi bure. Ukikesha nje ya Mungu unalinda bure. Ukikesha ndani ya Yesu unakesha na faida. Ukifanya ndani ya Yesu watu watatambua, kwa sababu Roho wa Bwana atakaa kwenye maeneo ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unauza nyanya. Mimi niliwaambia nilikuwa nauza mahindi. Na sasa unapata mahindi yamegongwa kabisa, hata kuuza unasema jamani Mungu kweli haya mahindi itauzia mtu kweli haya mahindi? Maana hata wewe unaogopa kula. Lakini ndio mzigo umeingia sokoni na yameliwa. Sasa unafikiri nafanya ni kitu gani? Nayaombea maombi mahindi. Nayahubiria mahindi. Nayachekecha namna naweka na kwa jina la Yesu. Mungu, anayekula akujue, anayekula aokoke. Mungu madhara yasimpate. Nayaombea mahindi, nayaosha kwa damu ya Yesu, nayatangazia uzima. Mtu akija kule haoni kwamba yamegongwa. Anasema kule mahindi ni mazuri sana. Anakula, akirudi anasema yale mahindi ya juzi yako wapi? Kwa nini hajala mahindi na unga? Amekula maombi na neno la Kristo kwenye biashara ya kwangu. Wewe unafanya biashara kiholela holela, haina sadaka, haina maombi.
Lazima ujifunze kuconnect vitu vyako na ratiba za kimungu, kazi yako na ratiba ya kimungu. Kuna watu wanakuja kazini siku mbili wamepandishwa vyeo, siku tatu wamepandishwa vyeo. Unafikiri wana kitu gani? Wewe umekaa miaka kiti kinageuka namna hii, kinazunguka namna hii. Haukumbukwi, hauonekani, ni sawa kama yani kitu hakicha, yani hakieleweki. Hakuna anayetambua hiyo nafasi ya kiti yako. Sasa tambulisha nafasi ya kiti kwa Jehova Shama. Ukimtambulisha yeye, huku chini watasikia, wataelewa. Watake wasitake, nafasi yako itapandishwa juu. Hawakuelewi kwa sababu hujataka kueleweka. Wakutambulisha sio wewe, ni Mungu. Alimtambulisha Yusufu toka gerezani. Alimtambulisha kwa Farao. Farao hakumjua Yusufu. Potifa alimjua, lakini si Farao. Farao alikuwa hana haja ya kumjua houseboy. Wa kazi gani? Lakini angalia gerezani kule kule Yusufu anamtambulisha Mungu wake kwamba mimi ni Mwebrania kweli kweli, ninamwabudu Mungu wangu. Katika gereza hili bado nina Mungu wangu hapa. Walipoota ndoto amesema nafasi yao. Wewe unakaa ofisini, hata maombi unashindwa kuomba basi, lakini hata kusema habari ya Mungu. Ukisikia unapiga umbea na unapiga umbea huo huo. Shoga, shoga. Hawana kutambuaje? Unajua bwana nchi ya Tanzania, yani ni kweli nchi ya Tanzania ni ngumu, mtakatifu kwa Bwana. Nao unagongea misomari. Lazima mtakatifu ajifunze kukiri kinyume cha tatizo. Waseme kuna giza, unasema kuna mwanga. Waseme ni kufa, unasema tunaishi. Unasema nchi ya Tanzania inaingia korongoni, unasema kwa jina la Yesu mimi ni Mtanzania, hatutaingia korongoni, maana tuna mfalme wa wafalme, tuna rais wa rais, atatawala Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa jina la Yesu. Na wanasema kweli tutaingia kule korongoni. Unaingiza mwenyewe nchi korongoni. Maana umepewa nafasi ya uumbaji, nafasi ya kutamka, nafasi ya kumwakilisha ufalme wa Mungu kwenye nchi. Mpaka nyumbani kwako. Umemtambulisha nani? Umemwakilisha nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jifunze kila hatua uliopo. Unganisha kitu chako, kazi yako na madhabahu ya Mungu. Unganisha elimu ya watoto wako na madhabahu ya Mungu. Unganisha huduma yako na madhabahu ya Mungu. Sio kasahau. Maana mwenye nguvu ya maongezeko ya kumuinua mtu si mwanadamu, ni Mungu. Sasa kama huna connection na Mungu, huwezi kupanda juu, unashuka chini. Siku zote unaelekea huko. Ukiwa na muunganiko na Mungu, wanakushusha wanadamu, Mungu anakuinua. Hebu jiulize, unafikiri Yusufu asingekuwa na mawasiliano mazuri na Mungu, kingetokea nini? Angesaulika. Lakini connection yake na Mungu ilimfuata gerezani, ikamtoa gerezani, ikampeleka kwa mfalme. Mfalme alipoiona akamwambia, hakika wewe ndio mwamuzi wa nchi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ardhi yake inamtambua kama kuhani. Wewe ardhi yako inakutambua kama nani? Mpiga umbea, muombaji, muimbaji. Maana unaweza kutambulika kutoka hapa kanisani Bungo hapa. Nasema hapa anaimba Yesu ni yangu wa uzima wa milele. Ukienda upande unasema unawaona wale waimbaji wenzako huku Yesu yuko nao kule. Maana unaweza kuingia mahali hapa panatisha kama ni unageuzwa fikra nafahamu. Kamuulize Yakobo alipokutana na Mungu alimwambia, ukinibariki ndipo utakapokuwa Mungu wangu. Ndipo utakapokuwa. Japo amemwona Mungu. Maana yake alikuwa si. Lakini alipokutana na ule uwepo wa Mungu kwenye ile ardhi, akasema mahali hapa panatisha. Hapa ni nyumba ya Mungu, hapa ni lango la Mungu, hapa Mungu yupo. Lakini endelea kusoma, anasema sasa Mungu ukinibariki nitakuwa Mungu wangu. Haijalishi umenitambulisha kwamba ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, unataka uwe Mungu wa kwangu mimi. Sitaki habari ya Mungu wa Ibrahimu. Sitaki habari ya Mungu wa Isaka. Nataka wewe Mungu ujifunue kwangu kama Mungu wa kwangu mimi binafsi.
Kwa lazima utamani Mungu ajifunue kwa viwango vya kwake juu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaelewa ninachokisema hapa? Maana baraka za Mungu hazina majuto. Baraka za Mungu ziko kwa kila mmoja ambaye anamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ameachilia huo unono. Nikakwambia unapokiri kuwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yako, hiyo ni hatua ya kwanza, kwamba sasa nimeukabidhi moyo wangu, nimeukabidhi mwili wangu kwenye madhabahu ya mbinguni. Maana yake nikiitwa leo mbinguni nakwenda. Lakini hiyo sio tiketi ya kumiliki uchumi wa Tanzania, maana Tanzania ina lango lake la uchumi. Sio kibali cha kumiliki amani yako kwenye ndoa, maana kuna lango la ndoa. Sio tiketi ya kumiliki amani ya uzao wako, maana uzao wako kuna lango lao na kanuni zake. Sasa ili ufanikishe, umeokoka sasa moja. Sasa unatafuta kuunganisha lango moja moja na agano la Mungu kwenye wokovu. Agano la uzao unaunganisha, agano la kilimo la uchumi unaunganisha, agano la ndoa unaunganisha kwa sadaka. Hivi vitu vyote hivi vikae kwenye kiti cha rehema, kwenye madhabahu ya Mungu, ili adui anapotaka kutikisa haoni huyo mtu, haoni hawa watoto, haoni hiyo ndoa, anaona amezingirwa kwa ukingo wa moto pande zote. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ni itikio la ndani. Unapopeleka, hujapeleka sadaka, umewapeleka wanaotakiwa kupelekwa madhabahuni pa Bwana. Unanielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuko sawa sawa? Kilichoniokoa nisife kama ndugu zangu ni sadaka niliyoitoa. Nilimwambia Mungu, sadaka hii ni kwa niaba yangu. Wewe ulikufa, lakini nikatangazwa kwamba nimekufa. Watu wakakaa msiba siku tatu. Wanakula msiba wa mtu aliye hai siku tatu. Napata taarifa siku ya tatu kwenye simu kwamba huyu ndiye amekufa. Najiangalia mara mbili mbili kwenye WhatsApp. Ni picha ya kwangu kweli? Naangalia maana ni picha imewekwa, huyu ndiye amekufa. Hebu fikiri kama si Mungu alipa maarifa na hekima ya namna ya kuomba, unafikiri ingekuwa hai? Lazima ujue kushughulikia maeneo ya kwako na mipaka yako, lakini kumsikiliza sana Mungu katika hatua unazozipiga. Maisha si lele mama hapa chini ya jua. Shetani amesema kila mahali anakutafuta, anakuwinda usiku na mchana, halali, anafuata hatua yako moja baada ya nyingine. Sasa unganisha hatua zako na hatua za Mungu. Unapokanyaga Mungu akanyage, anapokanyaga Mungu, Mungu akanyage, ili adui akose nafasi ya kuzuia hatua zako, ya kuzuia njia zako, ya kuzuia maono yako, ya kuzuia mipango na malengo uliojiwekea, kwa jina la Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako tuombe.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Hata sadaka yako tutaomba kulingana na sadaka. Tutaomba kufuatana na sadaka hiyo pia. Akiosha kusafishwa kweli Bwana, Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu umekuta kwa ajili
Usafishwa Bwana wangu, yangu,
nilimpatia wokovu,
nilimpatia
ya wokovu mwivi kule mtini, nami naamini siyemtafuta inani
wokovu mwizi mtini, naamini siyemtafuta inanisafisha.
Bwana
Bwana wangu, Mungu wangu,
Mungu yo
uzima wangu
Bwana.
umekuta na nakufa kwa ajili yangu.
Sema Bwana Yesu, wewe ni nguvu yangu, ni amani yangu, ni kesho yangu, ni majira yangu, ni nyakati zangu, ni hatua zangu.
Bwana Yesu, wewe ni nguvu yangu, ni amani yangu, ni kesho yangu, ni majira yangu, ni nyakati zangu, ni hatua zangu.
Bwana Yesu, ni damu ya msalaba iliyonitangazia haki, uhalali, heshima, iliyoweza kunitoa kwenye vifungo na utawala wa adui.
E Bwana Yesu, ni damu ya msalaba iliyonitangazia haki, walali, heshima, iliyoweza kunitoa kwenye vifungo na utawala wa adui.
Ninasogea madhabahuni pako nikishika sadaka yangu, sadaka yangu, sadaka ya kwanza ni moyo wangu, ni moyo wangu.
Ninasogea madhabahuni pako nikishika sadaka yangu, sadaka yangu, sadaka ya kwanza ni moyo wangu, ni moyo wangu.
Sadaka ya pili ni itikio la ndani kwamba kwako ndiko amani yangu ilipo, kwako ndipo msaada wangu nitakapoupata.
Sadaka ya pili ni itikio la ndani kwamba kwako ndiko amani yangu ilipo, kwako ndipo msaada wangu nitakapoupata.
Sadaka hii ya tatu nimeshika mkononi kama kitendo cha imani, nikiamini kwamba ninachokiomba, ninachokisema ni kweli na ni hakika, ndivyo kitakavyokuwa kwenye maisha yangu.
Sadaka ya tatu nimeshika mkononi kama kitendo cha imani, nikiamini kwamba ninachokiomba, ninachokisema ni kweli na ni hakika, ndivyo kitakavyokuwa kwenye maisha yangu.
Kwa damu ya Yesu, sadaka yangu hii najiambatanisha na madhabahu yako, naambatanisha kwenye madhabahu yako, naambatanisha hatima yangu yote kwenye madhabahu yako, hatima ya uzao wangu kwenye madhabahu yako, hatima ya kazi yangu kwenye madhabahu yako, hatima ya maono yangu kwenye madhabahu yako, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, sadaka yangu hii naiambatanisha na madhabahu yako, naambatanisha kwenye madhabahu yako, naambatanisha hatima yangu yote kwenye madhabahu yako, hatima ya uzao wangu kwenye madhabahu yako, hatima ya kazi yangu kwenye madhabahu yako, hatima ya maono yangu kwenye madhabahu yako, kwa jina la Yesu.
Sadaka yangu isimame juu ya nyakati zangu, majira yangu na kesho yangu na masaa yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sadaka yangu isimame juu ya nyakati zangu, majira yangu na kesho yangu na masaa yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sadaka yangu ikafungue lango la kwanza la baraka, lango la pili la baraka, lango la tatu la baraka, malango 12 ya taifa ya Israeli kupitia sadaka hii, yale mema yaliyofungwa kwenye hayo malango yanijilie sasa, yaje sasa, yaje sasa.
Sadaka yangu ikafungue lango la kwanza la baraka, lango la pili la baraka, lango la tatu la baraka, malango 12 ya taifa ya Israeli kupitia sadaka hii, yale mema yaliyofungwa kwenye hayo malango yanijilie sasa, yaje sasa, yaje sasa.
Maana umesema kwenye hayo malango 12 ziko baraka, ziko haki, iko heshima, iko kuinuliwa, iko kubarikiwa.
Maana umesema kwenye hayo malango 12 ziko baraka, ziko haki, ziko heshima, ziko kuinuliwa, ziko kubarikiwa.
Nami leo nahitaji hiyo baraka, nami leo nahitaji kuinuliwa, nami leo nahitaji hatua zangu kuachiliwa kuachiliwa, kuachiliwa.
Nami leo nahitaji hiyo baraka, nami leo nahitaji kuinuliwa, nami leo nahitaji hatua zangu Kuachiliwa, kuachiliwa, kuachiliwa.
Kamba za mauti, kamba za mauti zilizokamata hatua yangu, zilizokamata uzao wangu, zilizokamata kesho yangu, zikatike, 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 zikatike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kamba za mauti, kamba za mauti zilizokamata hatua yangu, zilizokamata uzao wangu, zilizokamata kesho yangu, zikatike, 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 zikatike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya makandamizo iliyosimama kupitia sadaka, leo kwa sadaka hii, hiyo roho ya makandamizo iondoke, iondoke, iondoke.
Leo ya makandamizo iliyosimama kupitia sadaka, leo kwa sadaka hii, hiyo roho ya makandamizo iondoke, iondoke, iondoke.
Roho ya kukwamishwa na kuzuiliwa leo naiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya kukwamishwa ya kuzuiliwa leo naiondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sadaka yangu isafishe njia yangu, isafishe kesho yangu, isafishe nyakati zangu, majira yangu, na sadaka yangu inamwalika Yesu Kristo kwenye njia yangu, kazini kwangu, nyumbani kwangu, sebuleni, kwenye vyumba, kwenye anga, kwa jina la Yesu.
Sadaka yangu isafishe njia yangu, isafishe kesho yangu, isafishe nyakati zangu, majira yangu, na sadaka yangu inawalika Yesu Kristo kwenye njia yangu, kazini kwangu, nyumbani kwangu, sebuleni, kwenye vyumba, kwenye anga, jina la Yesu.
Sadaka yangu iwe harufu ya manukato sawa sawa na sadaka ya Nuhu, ya Nuhu.
Sadaka yangu iwe harufu ya manukato sawa sawa na sadaka ya Mungu, ya Mungu.
Iweke ishara kwamba mimi ni mbarikiwa, kwamba mimi natetewa na Bwana, kwamba mimi ni chombo kiteule cha Bwana kwenye eneo nalokaa, kwamba mimi nitamwakilisha Bwana katika mazingira ya kwangu, napokaa, huu mwili uwe sadaka, huu mwili uwe sadaka, uwe mahubiri ya kuhubiri habari ya ufalme wa Mungu.
Iweke ishara kwamba mimi ni mbarikiwa, kwamba mimi ninatetewa na Bwana, kwamba mimi ni chombo kiteule cha Bwana kwenye eneo nalokaa, kwamba mimi nitamwakilisha Bwana katika mazingira ya kwangu, napokaa, huu mwili uwe sadaka, huu mwili uwe sadaka, uwe na mahubiri ya kuhubiri habari ya ufalme wa Mungu.
Naposimama, Mungu ajifunue na kujitukuza kwa jina la Yesu.
Naposimama, Mungu anifungue na kujitukuza kwa jina la Yesu.
Fungua kinywa chako, mwambie Mungu maneno machache. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kundi lako liko hapa, kundi lako liko hapa, nami naliweka kundi lako mikononi mwako. Nalitamkia kundi lako kuvuka, nalitamkia kundi lako kufanikiwa, natamkia kundi lako kuona ng'ambo nyingine, maana umewanunua kwa damu, kwa damu, kwa damu. Natangazia hiyo damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, maana watu ni wa gharama kubwa, ni wa thamani kubwa. Ndio maana hujawanunua kwa fedha, hujawanunua kwa sadaka, hujawanunua kwa chochote, umenunua kwa kifo cha msalaba, maana ni wa thamani kubwa. Huo thamani wako hautapotelea msalabani. Ukae kwao waone matokeo sasa. Aliyekwama mahali njia zikafunguke, aliyozuiliwa mahali malango yakafunguke, ali katikati ya bahari ya Shamu, Baba mpe njia ya kutoka mbele yake. Aliye kinyume na wao, Baba kampige, kamwangamize, kamfedheshe. Kama kuna Akani katikati ya maisha yao, ewe Mungu wa majeshi, ulimpiga Akani kwa vipigo, ulimpiga kuhani Akani kwa vipigo, wakapigwe walio kinyume na taifa la Bwana, wakapigwe walio kinyume na kazi zao, wakapigwe walio kinyume na uchumi wao, wakapigwe walio kinyume na huduma yao, wakapigwe walio kinyume na afya zao, wakapigwe walio kinyume na elimu ya watoto wao, wakapigwe walio kinyume na biashara zao na baraka zao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, huu ni mwezi wa 8, natangaza mwezi wa 9 kuwa baraka kubwa kwao, milango ikafunguke ndani ya mwezi wa 9, mwezi wa 10 vivyo hivyo ukapokee haki yako, ukapokee neema yako. Vilivyoshindikana ndani ya mwezi wa 10 na wa 9 vikatimie, vikatimie, vikatimie. Mwezi wa 11 usio wa kawaida, waliokuwa wamekwama mahali hiyo miezi mitatu, katika Utatu Mtakatifu natangaza malango yawe wazi, malango yawe wazi. Mwezi wa 12 yule kamshukuru Mungu, ikifika hapo tarehe 25 na tarehe 30 kwamba Mungu umenitendea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, mwambie Bwana, sadaka niliyoishika ikawe agano ya mimi na wewe, likawe ni agano. Utizame moyo wangu, utizame moyo wangu kwa sadaka hii niliyoshika majira haya, majira haya. Ukumbuke agano lako, ukumbuke agano lako ulilolifanya na Ibrahimu kwa sadaka hii, kwa sadaka hii. Ukumbuke uzao wangu, ukumbuke kazi yangu, ukumbuke familia yangu, ukumbuke e Bwana, unikumbuke tena, unikumbuke tena. Sadaka hii ikafute maagano Yote niliyoyafanya katika madhabahu za waganga wa kienyeji, katika madhabahu zote za giza, sadaka hii ikawe ni agano, ikafute manuizi yote niliyowahi kuyafanya kinyume na wewe Bwana, kinyume na wewe Bwana, kinyume na wewe Bwana, kinyume na wewe Bwana. Sadaka hii ikafanyike, ikawe manukato, ikawe manukato, ikawe manukato, ikawe kama sadaka ya Abili mbele zako, ikasimame kama sadaka ya Kornelio, ikasimame kama sadaka ya Tabitha. Ukanikumbuke Bwana pale ambapo nitakuwa nimekwama. Ikumbuke sadaka hii, ikumbuke sadaka hii, ikumbuke sadaka hii, kama ulivyoikumbuka ile sadaka ya Dorcas, ile sadaka ya Dorcas ulipoikumbuka ukamfufua Dorcas, na mimi fufua vitu vyangu vilivyokufa kwa sadaka hii, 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 kwa sadaka hii. Ieleze sadaka, ipe maelekezo hiyo sadaka, ipe maelekezo hiyo sadaka, ipe maelekezo, ipe maelekezo, ipe maelekezo. Sadaka ulioshika mkononi, mwambie Bwana nitizame tena. Tembea, njoo mbele, mtolee Bwana sadaka yako, mtolee Bwana sadaka yako, mtolee Bwana sadaka yako. Ukiwa unaipa maelekezo, ukiwa unaipa maelekezo, mwambie Bwana sadaka hii ninaileta kwako nikiambatanisha na roho na mwili na nafsi yangu, ukanione Bwana ikiwa imeambatana na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Tembea, njoo mbele, mtolee Bwana sadaka yako, mtolee Bwana sadaka yako, mtolee Bwana sadaka yako, mtolee Bwana sadaka yako. Yesu uliyotenda ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda.
Yesu uliyotenda ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda.